Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaendelea kuzungumzia habari za Roho Mtakatifu na wajibu wake na vipawa anavyogawa katika kanisa. Tumeshafikia jambo la pili, yaani huduma tano katika kanisa. Huduma tano katika kanisa ambazo wengine huziita ofisi tano za kanisa. Hizi ziko katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tuko katika kipengele cha pili baada ya kumaliza kipengele cha kwanza cha karama za Roho. Sasa tumeingia kipengele cha pili, huduma. Huduma. Sasa tunaziangalia hizi huduma tano katika kanisa kama nilivyokutajia kwenye kipindi kilichopita. Sasa tumeanza huduma ya kwanza kuieleza. Naanza kuieleza huduma ya kwanza ambayo ni mitume. Mitume. Roho alitoa wengine kuwa mitume, aliwafanya wengine kuwa mitume. Mitume hapa ni watu wanaotumwa kwenda kupeleka Injili. Hawa ni watumwa, hawa ni wamisionari. Wamisionari ndio waliotuletea Injili huko Afrika, kule Asia, kule Ulaya na mahali pengine. Wao ndio waliowezesha kufika kwa Injili katika ulimwengu wote. Sasa hawa mitume ni watu gani katika kanisa? Ni watu wanaotumwa na kanisa kwenda kupeleka Injili na kufungua makanisa. Hawa ni watumishi wanaotumwa na kanisa kwenda kufungua huduma mpya ama kazi mpya ama makanisa mapya. Hawa ni watumishi wanaotumwa, na hawa ni wale ambao utayari wao ndani wa kwenda kutumika kwenye utumishi huo umo ndani yao. Si kila mtu, lakini wao peke yao ndio waliojaliwa kipawa hiki. Hawa ndio waliojaliwa kipawa hiki cha kutumwa, na wametumwa wengi na wanaendelea kutumwa wengi katika dunia hii kupeleka Injili. Sisi huku Afrika waliotufikishia Injili hii walikuwa wanaitwa wamisionari. Hilo ni jina tu lililobadilika ndio, lakini hawa hawa mitume. Yako makanisa pia ya mitume, lakini ndio hawa hawa tu. Kazi yao ni moja ya kuhubiri Injili katika ulimwengu. Hawa wao hawakai mahali pamoja, lakini wanaweza kwenda kila mahali wanakotakiwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu wito wao ni kwenda kutumika. Sawasawa na jina lao mitume, maana yake ni wale wanaokwenda kutumika, wale wanaoenda kutumika. Wakati wa Yesu Kristo alikuwa na mitume 12 walioitwa tenashara au walioitwa wanafunzi. Hawa 12 ndio asili ya hawa, ndio walio asili yao hawa wengine wa sasa. Maana baada ya kujazwa Roho Mtakatifu walitawanyika kupeleka Injili. Kwa hiyo hawa nao waliitwa mitume. Kwa hiyo kama waliitwa mitume, hata wa sasa nao wanaotumwa jina lao kwa asili ni mitume. Pamoja na kwamba wanaweza kuitwa wainjilisti, wanaweza kuitwa vinginevyo, lakini hawa ndio mitume wanaopeleka Injili au habari njema za Yesu katika ulimwengu wote, sawa sawa na agizo la Yesu Kristo alilolisema, Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo wanaokwenda ni hawa mitume, sio kila mtu. Lakini hawa pia wanatakiwa kuwezeshwa. Hawaendi tu wenyewe kwa gharama zao, lakini wanawezeshwa na kanisa, wanatumwa na kanisa. Kwa hiyo kanisa ndilo linalowatuma na ndilo linalowagharamia. Kwa hiyo utumishi wao ni wa kugharamiwa, wanatumwa na kanisa. Kwa hiyo wanapewa mahitaji yao, wanaondoka kwenda kutumika. Je, wewe ni mtume? Tumika kwa bidii. Je, umetumwa wapi? Nenda huko ulikotumwa, tumika kwa moyo. Mungu wa mbinguni akawe upande wako. Usitegee. Lengo la huduma hizi tano au utumishi huu ni kulijenga kanisa. Kama mstari wa 12 anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo lengo la hawa ni lengo la kwanza au kusudi la kwanza ni kuwakamilisha watakatifu, halafu huduma itendeke, na mwisho mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo hawa wote wanashirikiana kuhakikisha haya mambo matatu yanakamilika. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki sana. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho kuangalia huduma ya pili au kundi la pili la hawa watumishi. Nikutakie kila laheri, usiogope. Njoo tena kwenye kipindi kijacho, uwe pamoja nami na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amen.